E bwana, karibu sana tuzungumze soka. Niko na chuma cha Mjerumani Ibrahim AMBOKILE. Yanga Day, Simba Day ndizo ambazo zinazungumziwa sana hivi sasa. Nani ambaye yuko bora, nani ambaye ataenda kumpasua mwenzake kuelekea dabi ya Kariakoo, dabi ya Ngao ya Jamii pale New Amani Complex visiwani Zanzibari. Pointi ya msingi, mimi na Chuma tunazungumza vitu vingi sana, lakini pia una nafasi ya kusubscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata update mbalimbali za kisoka. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. JR Mtita Unisex Saloon ndio ambayo anatupa udhamini mkubwa sana. Hii ni saluni ya kisasa kabisa ambayo inatoa huduma kwa wanawake na wanaume, na ndio maana tunasema unisex pia kwa marika yote, wakubwa na wadogo. Tuna saluni za kike na saluni pia za kiume. Tunapatikana maeneo mbalimbali Dar es Salaam. Mwisho wa interview hii nitakupatia undani wa habari zao, wapi wanapatikana na wapi ambapo huduma zao zinapatikana na huduma zipi ambazo wanazitoa. Pointi ya msingi, endelea kuwa nasi, niko na chuma cha Mjerumani Ibrahim AMBOKILE. Issue ambayo imetrendi pia ni msemo wa pesa ipo benki, ndio imekuwa issue kubwa sana. Pengine kwenye matamasha ya Simba watu wamekuwa wakisubiri zaidi kuona tajiri nini atakizungumza.
Mimi kwanza ninaheshimu uwekezaji wa Mo Dewji ndani ya Simba. Simba licha kuwa wanaikwepa katiba, lakini Mo Dewji ana mchango mkubwa katika soka la Tanzania. Katika Simba ana mchango mkubwa, ila shida ni moja tu, kukwepa katiba. Kukwepa katiba. Huu ndio uhuni ambao Simba wanauweza. Na Simba hawaikwepi katiba sio kwa bahati mbaya. Ile katiba inakwenda kupita na mfumo, kuna watu watakosa ulaji mjini hapa. Unajua kukaa jirani na Mo leo katiba ije ukuondoe sio jambo jepesi. Sio jambo jepesi. Unajua ukikaa jirani na Mo Dewji utajenga, ukikaa karibu na Mo Dewji utasomesha, ukikaa jirani na Mo Dewji utanunua magari ya kifahari. Sasa katiba lazima ipuuzwe hapa, lazima. Nisikilize hicho kwamba lazima ipuuzwe. Na ndio maana nakwambia ikitokea Simba imefungwa na Yanga ngao ya jamii, naomba nirudie. Ikitokea Simba imefungwa na Yanga ngao ya jamii, Simba hakutokalika. Nakwambia Yanga ikifungwa na Simba ngao ya jamii, utulivu. Wataamini wanajipanga. Wataamini maingizo yao bado hajakliki. Kwa sababu kwa asilimia kubwa Simba kikosi chao ni kile kile. Unaelewa vizuri? Kwa sababu leo tukuulizane, kuna mbadala wa Elie Mpanzu waliokuja wengine? Hawa makilikili waliokuja.
Bado.
Kuna mbadala wa Libasegei, yani kwamba Libasegei leo Kaleso anashika nafasi ya Libasegei.
Hapana bado.
Umeona hicho kitu nilichokuambia? Kwa nini maana yake? Hawa wakifungwa na Yanga, Magoli ataeleza ye ni nani, katiba inamtambua kama nani ndani ya Simba. Nakwambia.
Itawaka.
Lakini kuna issue ya pesa iko benki, sio kosa. Mo akikwambia pesa iko benki, sawa? Mo sio mwenzangu na mie kwamba mchongo ukitiki, hapana. Mo ana uwezo kwenda benki akakopa hata bilioni 100. Kwa nini? Ni mfanyabiashara mashuhuri. Why usimwamini kwamba pesa iko benki? Kwani Mo nafikiri tajiri wa kawaida na kibanda umiza si cha vocha si nini? Mo ni tajiri mkubwa. Unaelewa vizuri? Sana, yani sipuuzi katika hilo. Ninatambua mchango wa Mo Dewji ndani ya Simba. Unaelewa vizuri? Lakini hoja ya msingi, kwa nini viongozi wa Simba hawataki kuutumia mkutano wao ima wa dharura au AGM ya nomo kuja kuwaeleza wanachama mambo yao na kuja kuanza kufiatukiana hadharani? Viongozi wa Simba kwenye tamasha lao la wakulima day lile wameenda kuvuana nguo. Ni mambo ya kihuni kabisa, kuvuana nguo hadharani kwamba wao hawana umoja, nguvu moja haipo. Maneno ambayo amekuwa kuyazungumza mwekezaji wa Simba hayakupaswa kuzungumza pale. Unaelewa vizuri? Na anatuthibitishia kwamba ndani ya mfumo wa Lunyasi hakuna structure organization, hakuna muunganiko wa mawasiliano. Kwa nini? Magoli amesikika akisema Bwana Mo anapenda sana hotuba, hata yeye amemsurprise. Imagine mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi hajui kwamba mwekezaji atakuja kutoa hotuba. Kuna timu hapo? Kuna taasisi hapo?
Kuna mfumo wa uongozi, hakuna mawasiliano. Kama golikipa anapaswa kuwa na mawasiliano na timu kiwanjani, wai Magoli hana mawasiliano na mwekezaji, alafu katoka upande wake. Nikimnukuu kwamba alikuwa hajui kama jamaa atakwenda kuzungumza. Unaelewa vizuri? Yaani mpaka inaandaliwa script. Aliandaa script nani? Maanake aliandaa script hata Magoli hamjui. Aliandaa script hata Mangungu hamjui. Ni mambo ya ajabu kabisa ambayo yanatufikirisha. Hii Simba kutoka nafasi ya 5 mpaka nafasi ya 11 sio kwa bahati mbaya, ni huu uhuni unaofanyika huu. Hawapendi niseme ukweli, lakini huu ndio ukweli wenyewe. Simba haijaporomoka kutoka nafasi ya 5 mpaka nafasi ya 11 kwa bahati mbaya. Kuna mambo yanaendeshwa kipropaganda, kuna mambo yanaendeshwa kihuni. Kama bodi ya wakurugenzi inatoka hadharani kutamka ilikuwa ijui kama mwekezaji atakuja kuzungumza, unategemea nini hapo? Ni propaganda team. Unaelewa vizuri? Lakini lingine, Mo anakuja kuzungumza Simba kama nani? Rais wa heshima kivipi? Heshima mmempa kwa mapenzi yenu, si ndio? Leo Simba mwenyekiti aliyechaguliwa na wanachama, kwa nini anaonekana hana maana ndani ya Simba? Na hapa huu ndio muda wana Simba wanapaswa kuamka, pasipo kuzungumza chuma maneno makali. Wanasimba baadhi yao ni kama mume na mke. Mume amemkosea mke, ili amrudishe kwenye mfumo atamletea kitenge cha kutoka Zambia. Amemaliza. Mwanamke, nakushukuru sana, wewe ndo my love, wewe ndo kila kitu. Au kumpa pesa. Ndo alivyo mashabiki wa Simba baadhi yao. Kuna mambo ya msingi hawawezi kuyahoji, wanafurahia upumbavu. Unaelewa vizuri? Leo hii wengi wamekuja kuibua mjadala wa Mangungu kutwa nani, wengine wanaonekana kama kutumika, hawana uelewa. Nimeona kuna mmoja akuja kusema mbona mwaka jana Mangungu hakuongea, kwani ni sahihi? Yaani wewe unaona uhuni ulioufanya ni sahihi kwa sababu msimu huu watu wameshindikiza, angesema hapana, Mangungu ndo mwenye timu. Mangungu ndo alikuwa anapaswa kumkaribisha. Sawa jamani, tunaye bosi wetu ambaye ametupambania katika hali na mali, Mohamed Dewji, naomba aje awasalimie kwa kuwapungia mkono. Unaelewa? Lakini pia tunaye mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Jamani, sisi wana Simba ndo tumewakaribisha, tunafanya nao kazi, yuko hapa Magoli, aje awasalimie. Unaelewa vizuri? Ulikiona hicho kitu? Lakini wewe unaendekeza njaa zako za kusifia ujinga. Unakuja kusema mbona mwaka jana Mangungu hakusema chochote. Ni sahihi? Yaani sasa na wewe kwenye familia yako, mwanamke yeye ndo final say, mwanaume upo, wewe umeolewa, ujitambui, muujinga kabisa. Unaelewa vizuri? Yaani wewe elewi, mke ndo anatambulisha wageni nyumbani. Mume wewe umekuwa ni zoba zoba tu. Haiwezekani. Unaelewa vizuri? Watu wanasifia, nimewaona watu wengi na baadhi ya watu wanaoaminika katika mitandao ya kijamii na kwenye vyombo vya habari. Mtu anasema mbona Mangungu mwaka jana hakuongea sana? Nakuuliza wewe mwandamizi unayejiita, ni sahihi? Sio sahihi. Katiba ya Simba inabanangwa na kubagazwa kwa sababu ya njaa za watu. Unaelewa vizuri? Inataka wawekezaji sawa, hamjaenda katika mchakato. Hii bodi inafanya kazi gani? Kwa katiba ipi? Ile hii ambayo imekuja nataka nini? Why hawaambii watu wao? Ni mambo ya msingi sana haya. Hawaambii watu wao kwa sababu gani? Kwa ambacho alikifanya Mo Dewji jana, amini juzi, haikuwa sahihi. Kuja kwanza kuzungumza tuhuma pale, mimi naonekana sitoi hela lakini sio kweli. Kawaambie wanachama utakapokaribishwa na mwenyekiti wa mkutano mkuu Murtaza Mangungu, tofauti zenu zimalizeni ndani. Sasa pale kila mmoja kwa anataka aonekane yeye ni sahihi, maana pale kifanya Mo pale, maana alikuwa anamthibitishia Mangungu, mimi nina nguvu kuliko yule aliyochaguliwa na wanachama. Na bahati nzuri baadhi ya watu wa Simba akili zimeanza kuingia. Uliona walishangilia? Walikuwa wamepoteza wengine kima. Vipi, mambo gani tena haya? Swali lingine, Mo hajaanza kutabiri leo ama kusema atajenga Simba miundombinu, viwanja 6.
Mimi kabla sijaenda Dar es Salaam hapa, niko Morogoro, namsikia Mo anasema hayo hayo. Unaelewa vizuri? Na wauliza wale wachambuzi wangu na mie, wadau wa soka, wanapokwenda kumwataki GSM ambaye ana miaka 4 Yanga na Mo aliyekaa miaka zaidi ya 10 Simba na kutoa ahadi zile zile kila mkutano, amini kila tamasha, nani muongo? Kwa miaka mingi, si ndio? Muongo maana kwa miaka mingi. Alafu mbaya zaidi, Mo alivyokuwa mjanja, wakati anawaambia kuhusiana kujenga miundombinu, akashtuka ili nisibanwe mbeleni, akasema endapo nitapata baraka ya bodi ya wadhamini. Kwa hiyo mwana Simba akienda kuuliza viwanja atakuwa, sijapata baraka. Mna baraka gani? Mi baraka sijapata. Utamshika? Huwezi kumshika. Ndio akasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Njaa mbaya, unakosa kufikiri kama una njaa. Hii ni semina ambayo nimezungumza very clear leo. Kwa mtu yote akifuatilia Mtita TV ataelewa Chuma kaongea nini. Narudia, sipuuzi investment ya Mo Dewji Simba. Amekuwa na mchango mkubwa sana, lakini katiba ni muhimu kuifuata. Katiba ni muhimu kuifuata. Kama kweli, imagine leo aliposema mpaka leo hajui nini kinakwamisha mchakato wa mabadiliko. Ameivua nguo kamati. Kamati inahusika na mchakato, ameivua nguo. Kumbe wao ndio kikwazo. Unaelewa vizuri? Amehoji pale, kwa nini mchakato haukamiliki? Si ndio? Maanake kamati inayohusika na mchakato wa mabadiliko wewe umeifedhesha. Haya, amesema kadi za wanachama haziko kwangu mimi mwekezaji, ni jukumu kwa uongozi wa wanachama. Maanake nini? Mangungu kumbe alipotoka hadharani wiki moja iliyopita alikuwa yuko sahihi. Kumbe Mangungu ndani anapata mvutano mkubwa wa watu ambao wanataka maslahi kwa Mo Dewji na kuzuia mambo ya msingi ya kimfumo ya Simba yakae vizuri kizazi na kizazi. Ila kwa sababu watu wako pale na uhakika akiwa na Mo atavuta V8, akiwa na Mo atavuta CG Wagon. Ana wewe sikiliza, hapana, huu mfumo mimi nitatolewa. Na ndio maana Simba kuna vita kubwa sana ya uchaguzi mwakani katika eneo zima la mwenyekiti anayetoka kwa wanachama. Unaelewa vizuri? Wako wengi. Sasa Mangungu anapata huo upinzani na Mangungu anasema anagombea, na mimi namtaka Mangungu agombee ili kuinusuru Simba. Natamani Mangungu agombee ili anapoondoka madarakani kwenye kipindi chake, Mungu atakapompa uhai, awe ameacha legacy ya mfumo wa kizazi cha milele na milele, na sio kuleta upigaji. Mangungu hana njaa, nakwambia. Mangungu hana njaa. Ila wale ambao wanatumia nguvu kubwa ya bosi, kwa sababu washajua wana Simba ukigusa Mo ni kama umegusa moyo. Unaelewa vizuri? Akisema tu hivi anataka kutufukuzia tajiri huyu. Hapana, Mangungu hana dhamira hiyo. Mangungu anataka mfumo kwa mujibu wa serikali inavyotaka. Yeye ndo bosi. Hivyo ushajifikiria kwa nini serikali haimwiti Magoli na muita Mangungu?
Ambaye kwenye mfumo yupo.
Ndio. Ile katiba mpya amepewa Magoli. Kwa nini kapewa Mangungu? Watu wa Simba jiongezeni, acheni mambo kipuzi. Unaelewa vizuri? Kwa nini amepewa Mangungu hajapewa Magoli? Wewe muulize hata msajili wa vyama, katiba amemkabidhi nani? Bodi ya wakurugenzi wamemkabidhi Mangungu kama mwenyekiti wa timu ya Simba Sports Club. Uongo kweli? Ile ni katiba ya Simba Sports Club, sio katiba ya bodi ya wakurugenzi ya Simba. Unaelewa vizuri? Kwa wanapaswa kubadilika ili mambo yakae sawa.
Yes, umesikia mambo mengi sana ambayo amezungumza hapo Chuma cha Mjerumani. Pointi ya msingi, mimi nikiwa nazungumza na Chuma cha Mjerumani, una nafasi ya kuachia comment yako hapo chini, subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Tupo kwenye Instagram, Facebook, TikTok, tuko pale tunapatikana kwa jina moja la JR Mtita TV. Bana, udhamini mnene sana mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu sana, tuko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 4 usiku katika matawi yetu yote ambao wanapatikana Dar es Salaam. Pale Buguruni Rozana mkabala na kuta za polisi, pia tuko pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Tupo Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika, tupo Kigamboni Kibada shule pale mkabala kabisa, au tunaangaliana na shule ya msingi Kibada. Tupo pia pale Mikwambe Maliasili Kigamboni, na pia tuko pale Toa Ngoma kwa Sako. Tunatoa huduma nyingi sana kuanzia kunyoa nywele, mitindo yote kwa wanawake na wanaume, kwa watoto na wakubwa, shilingi 2000 za Kitanzania, halafu huduma ya kuosha tunakupatia bure kabisa. Pia tuna huduma nyingine kwenye mitindo ya nywele, wale ambao wanapenda kupaka black, wale ambao wanapenda bleach na kuzingatia rangi mbalimbali, wave. Karibu sana upate huduma nzuri, huduma poa. Katika swala zima la ngozi tuna scrub za aina mbalimbali, vile ambavyo mteja atataka, vile ambavyo ngozi yake itakuwa na muonekano huo, basi atapata scrub nzuri kabisa. Pia tuna facial au pedicure na manicure zinapatikana pale. Katika saluni zetu za kike wanapamba maharusi, wanafanya huduma nyingine kama za kuosha nywele, kusuka mitindo yote ya nywele kwa wanawake, kwa watoto pia, na pia wana huduma mbalimbali kama za kutengeneza kucha, kupaka rangi, wana rangi za aina mbalimbali, na pia wana huduma kama za kutinda nyusi. Karibu sana, tembelea Instagram page @officialjrmtita_unisex, Facebook ni JNR Mtita Unisex Saloon.
Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha muonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo faster kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.